Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumika katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau mashindano makubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo ligi kuu ya NBC msimu mpya wa mwaka 2022 2023, bila kusahau mashindano ya ndani kama Azam Sports Federation Cup, fainali ile ya ngao ya jamii, bila kusahau mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kuelekea katika michuano hiyo, basi wamepanga kuzindua jezi zao wiki hii, ikiwa siku ya leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 2022. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kumpa tenda ama mzabuni ambaye anakwenda kuzitengeneza jezi hizo ni Fred Vunjabei, ambaye kwa upande mwingine msimu uliomalizika ndiye aliweza kuzitengeneza jezi za kwanza ambazo Simba wameweza kuzitumia katika mashindano makubwa hapo awali. Sasa Simba wanakwenda kuzindua jezi zao mpya, jezi ambazo zitakuwa ni za viwango vya kimataifa, ambapo jezi hizo zitakuwa ni jezi za nyumbani na ugenini, bila kusahau zitakuwa ni jezi ambazo zitakuwa na zile track kwa ajili ya wachezaji kusafiria, zitakuwa ni jezi ambazo zina jezi kwa ajili ya training ama mazoezi. Kwa upande mwingine Simba kwa sasa mdhamini wake ni Mbet, kwa hiyo lazima ndani ya jezi mpya za Simba Mbet logo ionekane, bila kusahau jezi ya wadhamini wadogo. Hapa tukienda kuongelea Mo Extra lazima ionekane, bila kusahau Simba yenyewe logo yake lazima ionekane. Sasa baadhi ya jezi ambazo zina trend mitandaoni zikisema kwamba huenda hii ikawa ni jezi mpya ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023 kwa klabu ya soka ya Simba, basi ni kama inavyoonekana katika video yetu. Hii ni jezi moja ni nyekundu ya nyumbani ya Simba Sports Club. Ukiangalia jezi hii ina ufito, yani kola zake ni nyeupe, alafu ni t-shirt ambayo ni nyekundu, lakini kwa ndani kabisa ya jezi kwenye kifua ina mabakabaka meusi kwa umbali sana, ambapo ukiangalia jezi ina vifungo kwenye kola na kwa upande mwingine ina mdhamini Mo Extra na Fred Vunjabei kwa juu kidogo, bila kusahau kwa pembeni huku kuna logo ya Simba, alafu chini kuna mdhamini mkubwa ambaye ni Mbet. Hii ni baadhi ya jezi ya nyumbani nyekundu ya Simba ambayo ina trend. Vile vile kwa upande wa jezi nyeupe ambayo ni jezi ya ugenini ya Simba ambayo inajulikana, basi ukiangalia nayo pia inafanana na hii, lakini tofauti ni kwenye rangi. Hii kwenye kola ina rangi nyekundu na si nyeupe kama ile ya jezi nyekundu. Alafu ukiangalia jezi nyeupe katika mikono yake ina ufito mwekundu, alafu kifuani ina rangi nyekundu, na ukiangalia rangi hiyo ni kama imemwagwa fulani hivi yenye kunakshi nakshi na mbwembwe nyingi. Alafu kwenye kifua kwa upande wa kulia kuna mdhamini ambaye ni Mo Extra pamoja na Vunja Bei, alafu kushoto kuna mdhamini ambaye ni Simba Sports Club, na bila kusahau kwa chini kuna mdhamini mkuu ambaye ni Mbet ambaye kwa sasa ndiye anayedhamini klabu ya soka ya Simba. Hizi ndizo jezi ambazo kwa sasa huenda jezi moja ikatambulishwa kuwa jezi ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu zipo jezi nyingi ambazo zina trend, lakini baadhi ya jezi ambazo watu wengi wameweza kuzikubali na kuona huenda zikaja kutambulishwa kuwa jezi mpya za Simba ndio hii nyekundu na nyeupe. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana jezi kwa upande wako unaitazama je, ni nzuri ama mbaya? Kwa sababu Simba wameweza kusema kabla ya kuelekea kilele cha Simba Day lazima wata launch ama watatangaza jezi mpya. Nenda neno la comment ka comment kwa jezi hizi unazipa asilimia ngapi? Na kama bado hujalike video like. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.